Moja miongoni mwa visa vya ajabu kabisa ambavyo vimetokea katika jiji letu pendwa la Gaza. Ana hadithi moja mtu wa huduma za utabibu au huduma za wagonjwa katika moja ya hospitali za Gaza anasema, tuliletewa mgonjwa mmoja ambaye alilengwa shabaha na mzayuni akiwa katika hali mbaya, bali akiwa mahatuti. Na alipoletwa kwangu pale, nilipomwona kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya na atakufa shahidi, nikasema ni muwahi aweze kutamka shahada kabla hajafa. Nikamwambia, ewe fulani, sema la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akawa anajaribu kusema lakini halimtoki hili neno au hii lafdhi ya shahada an la ilaha illa Allah haitoki, anapata ugumu. Akasema bora labda nimnong'oneze sikioni na nimwache atamke neno hili ili atoke na kauli ya tauhidi, ikiwa ni mwisho wa matamshi yake katika uhai wa dunia. Anasema nikamnong'oneza sikioni, nikamwambia, e fulani, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na akaitamka akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha akakata kauli, akakata roho pale pale na akafa shahidi. Sasa huyu mwenye huduma za afya akaanza kulia, lakini machozi ya furaha. Mpendo mtazamaji, ghafla mama wa maiti, mama wa shahidi akatokea pale, anamuuliza huyu daktari au huyu mwenye huduma za afya, unalia nini? Kitu gani ambacho kinakuliza? Akasema, wallahi haya ni machozi ya furaha, kwani mwanao huyu, mtoto wako huyu ametamka neno la mwisho kabla kufa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mama akaingiwa na mshangao, akasema, mama unashangaa nini? Akasema, kwani mwanangu huyu ni bubu, lakini leo nashangaa vipi ameweza kutamka ashhadu an la ilaha, amezaliwa bubu hadi mwisho wa maisha yake akiwa ni bubu. Hii ni miujiza na ujumbe, mpendo mtazamaji, ambao unatoka katika nchi ya Gaza, ikionyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha karama zake na vile vile anawatunukia watu wa Gaza kile ambacho hakipatikani katika ulimwengu wote. Tuzingatie sana. Sijui maagizo gani umeyapata au mafundisho gani ambayo umeyapata kupitia kisa hiki. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa, watu wa Gaza.